Yes bana, kituo cha radio cha Hot 97 cha pale nchini Marekani, anapozungumzia New York City nchini Marekani, ni kwamba wameona mchango wa msanii Diamond Platnumz kama moja kati ya washereheshaji bora ama dancers na maperformer wakubwa katika stage kutoka hapa barani Afrika. Na sasa hivi katika sherehe ambazo zinaandaliwa na kituo hiki cha Hot 97, sherehe maarufu pale nchini Marekani ambazo zinafanyika ndani ya New York City, zinaitwa Summer Jam Festival, na ni show ambazo kubwa Marekani, na zikifanyika basi amini usiamini ni kwamba mastaa mbalimbali duniani waga wanashiriki katika show hizi. Sasa this time around ni zamu ya msanii kutoka hapa katika nchi ya Tanzania, na mzungumzia Diamond Platnumz Simba. Atakuwa mmoja kati ya artist ambao wanatokea hapa Afrika, akiwemo Burna Boy, Ayra Starr, Asake, Wizkid, lakini pia Namba kutoka pale Tandale, namzungumzia Shema Nsoli Simba. Atakuwepo ndani ya Summer Jam Festival, show maarufu kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba zinaandaliwa na kituo cha radio cha Hot 97 cha pale nchini Marekani. Sasa gumzo kubwa ni kwamba azuno kwamba Diamond amekuwa ni mmoja kati ya ma stage performer wakubwa kutoka hapa Afrika, na akitajwa kama ni Michael Jackson wa Bongo ama wa Afrika, na the way ambavyo anacheza stage amekuwa anawafunika baadhi ya mastaa wakubwa hasa wa Nigeria. Na aziona kwamba katika hizi show atakuwepo the Giant kutoka hapa Afrika, namzungumzia Burna Boy, Burna Boy Baby, the Giant, na pia Wizkid, Ayra Starr na Asake, yani mastaa wote ambao unajua ile A-list ya artists ambao wanatoka hapa Afrika, basi watakuwepo katika hizi show za Summer Jam. Sasa azuno kwamba mkwanja ambao unatoka ni mkubwa na hizi ni show kubwa. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz tumeona kwamba namba zake zikiwa zinaongezeka, lakini pia hivi karibuni amefikisha zaidi ya subscribers milioni 10, I mean subscribers milioni 10 katika ile YouTube channel yake. Kwa hiyo by the way, Diamond Platnumz ni great artist kutoka hapa Tanzania, na this time around guys amekuwa ametisha zaidi, lakini kikubwa ni kwamba je, kiasi gani ambacho ataingiziwa katika show hii ya Super Jam ambayo inafanyika pale nchini Marekani, New York City. Sasa baadhi ya watu na maexpert mbalimbali wamesema kwamba huenda Diamond Platnumz tayari kashaingiza zaidi ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania kuweza kutumbuiza katika sherehe hii maarufu. Lakini pia watu waga wanajiandaa kumshambulia Diamond Platnumz especially zinapotokea sherehe kama hizi, kwa sababu Diamond waga ana perform mapema, kwamba ana perform muda wa mchana. Kwa hiyo tuna expect kwamba huenda mambo yakabadilika katika show hii ambayo inafanyika pale nchini Marekani, kwamba huenda Diamond Platnumz aka perform night kama the way ambavyo wanafanya kina Davido, kwa sababu wimbo wa Komasava ni track ambayo imempeleka viral Diamond Platnumz. So we are expecting kwamba Diamond Platnumz this time around akawa moja kati ya artist ambao wataperform muda wa jioni ama night. So niambia hapo chini guys kwenye comment section, lakini pia salia hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.